Natumai u buheri wa afya mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu kwa taarifa zetu za Balozi Jioni awamu hii, ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 5. Wa kwetu wananiita Silas Soita. Tuanze na taarifa ambapo wakufunzi wa shule za sekondari msingi katika kaunti ya Bungoma washinikiza serikali ya kitaifa kuwapa ajira kwa mkataba wa kudumu. Pasipo na matakwa hayo kutimizwa, wameapa kutorejea shuleni, kama anavyotujuza Fortune Mulemi.
Walimu wa sekondari msingi katika kaunti ya Bungoma kutoka eneo bunge la Webuye Mashariki wanazidi kuishinikiza serikali pamoja na tume ya kuajiri walimu TSC kuajiri walimu hao kwa kandarasi ya kudumu.
We want telling the government, want strictly to tell the government through Teacher Service Commission that these painters and cleaners, as you recorded them through your lawyer, they have painted enough and they have reached to the saturation point of which they cannot continue painting unless you convert them to permanent and pensionable terms. We've really suffered, and it's very shameful to you, Teacher Service Commission, of giving a graduate of 2022 PNP letter, leaving a Mogul who graduated 2014. We are requesting, in fact not requesting, demanding you, TSC, can you obey the court order? We are here because of that.
Walimu hao wakiongozwa na Wycliffe Mutali wanalalamikia kupokea simu za kutishwa huku wakirai wazazi kutowapeleka wanao shuleni wakidai kuwa hakuna mwalimu ambaye atakuwepo. Aidha pia wameitaka serikali kuheshimu uamuzi wa koti ambao ulitangaza kuwa uajiri wa walimu wa nyanjani ni kinyume cha sheria.
They're telling you that can you obey court order and give us PNP letter. To the parents, I said yesterday at Bungoma, and I'm repeating here again, let you not send those learners of ours in those institutions, because there is nothing like learning that is continuing.
We are here, gathered here. We are sad. We are saddened by the Teachers Service Commission. We are actually demanding for permanent terms because we are learned, and I'm very sure every one of us, we qualify for permanent and for pensionable terms. So I don't know why we are in internship. So we're just calling upon the government and TSC to confirm us.
So we call upon TSC and the government to give us permanent and pensionable letters, because that is what the court has requested them to do. Failure to which we will not relent and we will not go back to classes. I also want to send a warning to the heads of institutions who are threatening we moguls that we are supposed to be in school, sending I don't know which letters that are supposed to be filled. We are not going to fill them because we are not intimidated. We know our rights. If the court has said that this thing is illegal, I've been doing this contract for close to 1 year and 6 months, and it's illegal. So what have I been doing in those classes?
Nikiripotia runinga ya Balozi, jina langu ni Fortune Mulemi.
Na tukisonga mbele ni kwamba Dan Sitati Wanyama ambaye ni mbunge wa Webuye Magharibi amewaahidi wakazi wa wadi Misikhu na maeneo mengine katika eneo bunge ambayo hayana nguvu za umeme kuwa watapata nguvu za umeme. Wakazi hao wamekuwa wakiishi bila umeme kutokana na ukosefu wa mitambo ya transformer, kama anavyotujuza mwanahabari wetu Cynthia Situma.
Mwakilishi wa wadi ya Misikhu Milia Masungo anasema maeneo mengi kwenye wadi yake hayana umeme na kutaka mbunge kushughulikia ili kusaidia kuimarisha usalama wa wafanyabiashara kwenye masoko mbalimbali.
Shida yenye watu wengi hapa within this region tuko nayo ni mambo ya stima, mheshimiwa. Na nakumbuka nimekuambia hii kitu si mara moja. Ile transformer iko hapa soko, it's overwhelmed. It should serve within the radius of 600, lakini hata kuna wezi hapa wakikuja watashikwa wengi sana. Tumejificha hapo. So mjumbe, MCA wako utasikia ameshikwa maana ameiba, maana mkaja mwambula ta.
Welding eneo Rusia. Hatuna stima mheshimiwa, transformer moja tu. Hii laini ya hapa kuanzia Mahese kuteremka hivi ukitembea, we are in darkness. Ukienda hivi Kitunia hapa chini, ukienda huku ndani hapa Bunjosi, we are in darkness.
Akizungumza kwenye kijiji cha Sirisia wadi ya Misikhu, eneo bunge lake, Wanyama alisema kuwa kuna bajeti ya kushughulikia swala hilo la umeme. Japo akasema si kila mkazi atapata, bali kabla ya mwisho wa mwaka huu idadi kubwa ya wakazi wataunganishiwa umeme.
MCA, I want to confirm to you that there is a budget for that, and very soon utaona watu wakitembea hapa ku make sure kwamba watu wetu wamepata stima. Sebali bosi baranyola at once ta, lakini khulakholakho nekhukhola khuriena nikhuendelea. Lakini I'm sure kwamba tunapomaliza mwaka huu watu wengi watakuwa wamepata stima.
Amesema uchumi wa taifa umeanza kuimarika, akitaka Wakenya kushirikiana kikamilifu na serikali.
Na watu wetu, wacha tuombee serikali. Mahali hii serikali ilikuwa katika hali ya uchumi ilikuwa mbaya sana, lakini kwa wakati huu, na saa zingine watu ya upinzani pia mambo yakianza kuwa mazuri pia mnasemako, lakini msiwe tu watu wa kutoa malalamishi peke yake. Wakati hii serikali tulikuwa tunachukua, unga ilikuwa inauzwa 200 na saa hizi unga imeteremka, lakini sasa hiyo watu ya upinzani hawasemi. Kwa wale watu wanaojua mambo ya uchumi, dola wakati tumechukua hii serikali ilikuwa inaelekea 200 katika hali ya kubadilisha. Saa hii ninapoongea hivi dola imefika 130 and it is going down. Kabla hii serikali iingie, walimu hawakuwa wanaandikwa. Chini ya mwaka mmoja, saa hizi hii serikali imeandika walimu karibu 56,000, and teachers can confirm that. In the next budget, we are going to employ another 20,000 teachers.
Cynthia Situma, Balozi, Jioni.
Na kwingineko ni kwamba imelazimu wauguzi katika kaunti ya Busia kufanya mkutano wa dharura na naibu gavana wa kaunti hiyo Arthur Odera, wakilalamikia kuwa sekta ya afya imesambaratishwa. Wauguzi hao wameshikilia kuwa hawatasitisha mgomo wao hadi matakwa yao yatakapotekelezwa. Hii hapa taarifa kwa kina.
If national government was to send that money, they would be sending us something like 1.2, 1.5 billion shillings. And all these problems would never happen. Kama wewe mshahara yako ni 150,000, si hapo ndio tunatoa statutory deductions na deductions zingine zote. Why would we deduct and take elsewhere? Why would anybody? Nobody would do that except for the immense pressure on the finances that we have. So sometimes we say, okay, national government has not remitted funds for 4 months. What do we do? We must look for money from somewhere. Lipa tu mishahara kwanza, watu waendelee kuishi. We can organize joint meetings between the union, ourselves, and with the board. But beyond what we have done, it is not in our power to do. We have done what we needed to do. We have done everything you asked us to do. Now the board has to do its job also.
Na kwingineko ni kwamba walimu wa sekondari msingi katika kaunti ya Uasin Gishu wameandamana hii leo mjini Eldoret wakilalamikia mishahara duni na kuandikwa kazi ya kudumu na serikali kuu miongoni mwa malalamishi mengine.
Walimu wa intern katika kaunti ya Uasin Gishu, what our problem is or what our concern is or what our plight is that we want confirmation. We want the government to confirm us into PNP, because a teacher, in JSS we have two categories of teachers. We have interns and PNP teachers. Interns are given even more workload than PNP teachers, but when it comes to the payment, PNP teachers are being paid more, and interns we are only earning 17,000 shillings. 17,000 shillings in this current economy. We have kids who have to go to school. We have our parents who are supposed to cater for. We have Health issues, we are supposed to go to hospitals. We don't have even any cover that is covering for us. So our plea to the government is that we want to be confirmed into PNP.
Na tukizidi kusonga mbele tukielekea hadi kaunti ya Nakuru ni kwamba msako wa maafisa wa NTSA kaunti hiyo maeneo ya Gilgil ulisababisha safari ya wanafunzi wengi wanaorejea shuleni kutatizika kwa muda, huku wazazi wakilalamika wasijue la kufanya. Hii hapa taarifa kwa kina.
Jitambulishe kwanza kwa jina lako.
Majina yangu ni Esther, mimi ni mkaaji wa hapa Naivasha. Tumefika hapa asubuhi mapema, lakini magari hayuko. Tunashindwa sasa wanafunzi wataenda aje na wameshachelewa already. So sijui kama tutarudi na watoto nyumbani ama tutafanya aje. Yes. Hey, sasa kwa barabara saa hizi haitusaidii na lolote. Kwa hivyo wanafunzi tupate magari, wanafunzi waende shule wakasome, kwa sababu wamekaa almost 2 weeks wamepoteza. Yeah.
Majina naitwa Esther. Nilikuja hapa saa 1, nilikuwa nimesimama kwa stage. Shida ni gari, kuna shida ya magari. Sasa tulikuwa tunauliza watoto wetu tutarudi na wao nyumbani ama tutakuwa namna gani?
Na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nakuru inatufikisha katika mapumziko yetu. Usiondoke, maanake nitakuwa narejea na taarifa kwa kina.
My name is Pastor Nicholas Wekesa. Born again, Jesus is Lord. I'm here to bring us very good news, very, very, very good news, that I'm an author. I've done 4 titles. My first title is called The Power of Decision. This is The Power of Decision. It's a book that I wrote some 7 years ago, and by God's grace, it has changed so many young people's lives. And then my second title is The Uncommon Leader. Yes, this is a book, a leadership manual, and it is a beautiful book. Talks about the dynamics of a leadership. You know, change requires a leader, a dynamic leader for that matter, who has a vision, and obviously a vision. The third one is called The Unquestionable Dominion, and it's also available in print. Then the last book is called The Access Granted. Access Granted is a beautiful title talking about how you can only maximize on a commodity if you can access its use. Those books are there. Praise the Lord Jesus Christ. They are available, and they just go at only 500 Kenyan shillings. For those who desire to have those copies, my number is 0716706091. 0716706091. Call, make your order today, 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 and you will be served. The books will be delivered wherever you
Jajoba Events is a company dealing with event management, live recording studio, and sound solutions. For quality and professional sounds, call us on 0713485587 or visit our offices at Balozi House along KMTC Road in Webuye Town.
Shukran sana kwa kuzidi kuitegea runinga ya Balozi. Karibu tuendelee na taarifa zetu. Wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Masinde Muliro mjini Kakamega walijitokeza na kupanda miche 2000 kwa ajili ya kutunza mazingira, huku wakitoa wito kwa Wakenya kuzidi kushikilia maanani hatua ya serikali kupanda miti.
Action point is to ensure that the forest is restored to its maximum best ecosystem. From the past it was good, and you can see behind us it's deteriorating. The trees have been cut down and every ecosystem is deteriorating. The trees cut down, you can see bare grounds, unlike in other areas where you can see trees fully grown. So we selected this area because as part of our action is to ensure that forest is equal at all points.
We have taken the initiative to come and take care of the environment because we need it. We have seen the extreme weather conditions, the extreme heat, and the extreme rains that are as a result of climate change. That's why we need to take care of environment, and we are calling upon other young people from other parts of the country who are not members of Youths for Green Action Kenya. You don't have to be a member of Youths for Green Action Kenya, but you can take care of the environment.
Miti itasalia ikiwa hai because basically after planting we'll allocate the plots to farmers. So each and every member of community will get half an acre, of course after paying the due fees, which is the plot rent, and also the community also will benefit, being that we also practice the vision of the president, which is better, and will be providing food security, and also tutakuwa tuna provide, tutakuwa tuna improve the living standard of the community.
Watu wa kuharibu miti ni hao wazee ambao wanatafuta pesa. Watu, so millers are not vijana, ni wazee. But you see, if you want to get rid of this problem, ni kuanzia kwa hawa vijana, waambiwe umuhimu wa miti.
Na tukiachana na hayo, tukisonga mbele ni kwamba washikadau mbalimbali kutoka kaunti ya Tana River na Pwani wamekongamana kwa hatua ya kujadili namna ya kuwalinda wanyamapori ambao wamekuwa wakipotea. Waliokongamana ni wakiwemo maafisa wa shirika la kuwahifadhi wanyamapori nchini KWS. Hii hapa taarifa kwa kina.
Which is in Tana River. So with our all conservation stakeholders, we are here coming together to put strategies. KWS is conducting security patrols. We are there to do education and awareness to the communities and also school programs, because we've seen with locals, knowing importance of this ecosystem, it's when we can conserve better.
Which is heritage to us for the present and future generations, we must join hands and partner in conservation to address the enemies. Prioritization of sensitive ecosystems characterized by high levels of threatened species and endemism, such as the Lower Tana River ecosystem, is fundamental. Therefore, with limited resources to invest in conservation from both our government, NGOs, external donors, we must prioritize prudent use of resources.
So if we look at Tana, it is an important bird area. It is a key biodiversity area. It is a Ramsar site. It is a UNESCO World Heritage Site. It is, or it contains a national reserve. It is probably, possibly, we can debate it, the most important and vulnerable ecosystem in Kenya. And yet, and despite...
Tukiachana na hayo ya kaunti ya Kakamega, tuelekee moja kwa moja hadi kaunti ya Nairobi ambapo Rais William Ruto ameahidi kutoa ufadhili zaidi katika idara ya mahakama. Rais Ruto amesema haya akiwa amehudhuria hafla ya kuapisha majaji 20 ambao watahudumu katika mahakama kuu.
Executive, we have a strong interest in an effective and efficient judiciary because our nation's economy and security and the people's rights and freedom depend on it. For this reason, we shall not hesitate To make our contribution to the enhancement of the judiciary's capacity to deliver justice in every part of Kenya, especially through support for infrastructure and other development requirements of our judiciary. To support these efforts, we have increased our budgetary allocation to sectors combating corruption and promoting justice and accountability since 2022-2023 financial year, from Kenya shillings 87 billion to Kenya shillings 108 billion in the current financial year. Some of these resources contribute to the judiciary's infrastructure development, including construction of courts, staff recruitment, and capacity building for law enforcement agencies. I am happy that the establishment of small claims courts across the country has brought justice closer to the people and resulted in a significant increase in the number of resolved cases. I commend the Chief Justice for this initiative when he said it's going to be bottom-up justice.
Na tukielekea hadi katika uwanja au michezoni ni kwamba Aston Villa walitoka nyuma na kulazimisha sare ya mabao 3 kati yao na Liverpool katika mchezo wa ligi kuu ya Uingereza uliochezwa katika uwanja wa Villa Park. Hii hapa taarifa kwa kina naye Lloyd Wasike.
Mabao matatu kutoka kwa mchezaji Durham katika kipindi cha pili na moja kutoka kwa Youri Tielemans. Emiliano Martinez alijifunga bao la kwanza la Liverpool kisha Cody Gakpo na Jarell Quansah kuwapa Liverpool bao la pili na la tatu mtawalia.
Na taarifa hizo za spoti ndizo zinazotutamatishia taarifa zetu za Balozi Jioni awamu hii na wakati huu. Hadi siku ijayo, majaliwa Mwenyezi Mungu, kuwa na usiku wenye baraka. Wakwetu wanazidi kuniita Silas Soita. Kwa heri.